Kaini alimzunguka kwa nyuma ndugu yake Abeli, akampiga na kumuua.
Basi sawa, ngoja nikupe haki yako ya msingi ambayo unailia kwa asubuhi hii. Chukua haki yako.
Sio vizuri.
Fuata agizo la baba. Kaoshe vyombo.
Mimi nimekuonea huruma kufanya tu hizi kazi, kujitolea na kuheshimu tu mdogo wangu. Nimekupita vingi. Unatakiwa unisikilize mimi. Upendo ndo kila kitu.
Yeye aliniambia kwamba aliondoka nyumbani kwa sababu alichoka wewe ulipokuwa unampiga, manyanyaso, mateso. Ndio maana akaamua kuondoka.
Unasingizia vitu ambavyo havipo. Unaijenga vipi akili yake kuwa mimi nilikuwa nakupiga? Unataka nionekane mwovu?
Mtoto amekazania, nitafikiri alikuwepo, eh?
Kwa hiyo Kuleni. Hii chai kapika nani?
Ni mimi hapa baba.
Kweli? Safi sana, tamu sana yani.
Na mimi pia baba nimeenda kupika mikate. Eti kupika mikate, nimetoka kununua.
Safi, hongera. Sasa mimi natoka. Kwa hiyo ninachotaka mfanye usafi nyumba nzima. Tumeelewana?
Sawa baba.
Zamu ya nani leo kuosha vyombo?
Huyu hapa.
Basi hakikisha unaosha vyombo. Chichi, mfanye usafi hii nyumba. Hakikisheni mnafanya usafi ndani na nje. Sawa eh? Alafu leo mtapika nyama. Sawa.
Oh, tashukuru sana.
Papi, asante kwa chai.
Nashukuru.
Na Chichi, usije ukasema baba mbona nishukuru. Asante kwa kwenda kununua mkate.
Ah, hiyo shida.
Haya, baadaye basi.
Ah.
Baba, tukutakie kila la heri.
Nashukuru sana wanangu. Sawa eh? Mbaki salama pia.
Haya, sawa.
Haya.
Vipi? Nini? Hapa uli hapa ulambi.
Sasa mbona unatoa mkono wangu?
Nini? Umesahau ulichokifanya? Hii ni adhabu ambayo unajutia. Ile ya juzi. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Njaa inauma Chichi. Ujue Mungu hapendi. Ukumbuki hata baba alivyotuambia kwamba kuhusu upendo.
Sawa, Mungu hapendi lakini mimi unapenda sasa. Eh? Basi sawa. Ngoja nikupe haki yako ya msingi ambayo unailia kwa asubuhi hii. Chukua haki yako.
Sio vizuri.
Fuata agizo la baba. Kaoshe vyombo.
Lakini
Sitaki lakini, changamka kaoshe vyombo. Eh? Mbona umelemaa sana? Changamka bwana, eh? Inuka, changamka. Kijana wewe.
Mungu hapendi Chichi.
Hiyo ni riziki bwana. Riziki mafungu mawili, kuna kupata na kukosa. Leo umekosa, kesho utapata. Haya, changamka.
Nashukuru Chichi. Nashukuru sana.
Nimekwambia changamka. Sitaki unishukuru, sitaki asante, nenda. Huu ndo mwaka wa mavuno. Wacha tule, tusaze na kujiramba. Mkate kwa chai. Fagia wewe.
Mama mtoto wa kiume kuwa na mikazo bwana. Sio kulemaa. Kama mtoto wa kike. Wewe, mnaangalia. Hivi unajua kwamba mimi nafanya hivi sio kwa kutesa. Kwa faida yako mwenyewe. Kwa sababu hii ni faida yako. Ukiwa mkubwa ukikosa kazi, kazi yako ni hii. Utakuwa unazunguka barabarani unafagia. Unapata kipato. Hiyo ndio kujiongeza, fagia hapo. Yaani mimi unanikera kinoma. Unafagia unanyika taratibu. Ona mwenzako hapo chapu chapu yani. Umesikia?
Sikia Chichi, hii kazi kumbuka tuligewa wote tufanye. Kwa hiyo punguza mdomo. Unajua usinifanye kama mtumwa. Mimi nimekuonea huruma kufanya tu hizi kazi kujitolea na kuheshimu tu mdogo wangu. Nimekupita vingi. Unatakiwa unisikilize mimi. Upendo ndo kila kitu.
Kwa hiyo nimekasirika. Usinune bwana, vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo, tufagia mambo yaende sawa. Ubavu ndio unatumika hapa. Akili na ubavu. Kwa ukitaka ushindane na mimi, ubavu na akili nyingi.
Kuhusu akili hauna, na ungekuwa unazo usingenifanyia hivyo.
Mimi sijali upendo. Upendo wangu unatosha kabisa kumwonyesha mama yangu. Siwezi kumwonyesha upendo mwanaume kama wewe, mwanaume mwenzangu kabisa, ndio nikuonyesha upendo. Upendo mama yangu anatosha. Fagia.
Na kuonea huruma, sipendi kwenda kusema kwa baba, kwa sababu unajua wewe mdogo wangu kuna vitu ambavyo huvielewi. Hivi unavyovifanya, je, angekuwa mtu mwingine unafikiri si mngepigana nyinyi na akakuzuru kabisa?
Sawa, mimi ni mdogo wako. Lakini kumbuka kuna nguvu pia. Kwa hiyo nguvu inatumika hapa. Endelea kufagia. Ni ubavu tu ndio unatumika, kwa hiyo usikasirike wala nini. Na ukitaka kuwa na ubavu kama mimi. Oh. Umejiongeza kijana. Hivi ndivyo inavyotakiwa bwana. Unabidi ufanye kazi kwa ufanisi, kwa uweledi na kwa uharaka pia. Au unaonaje hiyo? Afu nimekumbuka. Kwa hiyo hii ni mida mzee kurudi. Unabidi uwe makini sana. Hata baba kirudi inabidi anipe cheo. Niongoze madaraka ya humu ndani. Kama unavyojua bwana, mimi sinaga mbambamba. Fly bwana, afu mimi sipendi ukinuna. Hebu kwanza kaa vizuri kwanza. Niangalie vizuri. Fanya kazi bwana. Afu nimesahau, unabidi ufanye kazi humu ndani, usafishe nini, pangae pa. Wewe hujui. Ngoja nikaoge. Maana nimekaa na wewe unanuka nini, mchafu sana yani. Ngoja nikaoge nijisafishe kwanza. Sawa? Hakikisha unazingatia ninachokwambia. Good boy.
Papi,
Naam baba.
Chichi,
Naam baba.
kuna hadithi nataka niwape. Inamhusu Kaini na Abeli. Kaini na Abeli walikuwa ni watoto wa kwanza wa Adam na Hawa. Kaini alikuwa ni mkulima na Abeli alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Siku moja Kaini alitoa sadaka ya nafaka na Abeli naye alitoa sadaka ya kondoo wake bora zaidi aliyekuwa akimpenda. Mungu alipenda zaidi sadaka ya Abeli kuliko ya Kaini. Hii ilimfanya Kaini kuwa na chuki na wivu mkubwa. Moyo wake ulimjaa wivu wa kupindukia. Kaini alijaribu kuidhibiti chuki yake kwa ndugu yake, lakini alishindwa kuvumilia, maana kila siku ilizidi kuongezeka. Alijua kuwa hili jambo ni baya, lakini alishindwa kabisa kustahimili kumwona ndugu yake akipendwa. Siku moja walikuwa shambani wawili peke yao. Kaini Alimzunguka kwa nyuma ndugu yake Abel, akampiga na kumuua. Kitendo kile Kaini alijaribu kuficha dhambi yake, lakini moyo wake na nafsi yake vilikuwa vikimsuta kila siku. Siku moja Mungu alimuuliza Kaini, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini akadanganya kuwa hajui kwa sababu yeye sio mlezi wa ndugu yake. Lakini Mungu alijua yote, na alichofanya akatoa adhabu kwa kumuua ndugu yake. Alitupiliwa mbali kabisa, akawa ni mtu wa kuishi maisha ya kutoroka toroka, kukimbia kimbia na upweke mwingi.
Baba, kwa nini umeamua kutupa hadithi hii?
Hii hadithi ya Kaini na Abeli inafundisha kuhusu chuki, wivu na kutokupendana. Tumeelewana? Nimefanya hivi kwa sababu familia ni yetu. Tunapaswa kupendana, tunapaswa kuelekezana tunapokosea. Chuki inapotawala katika familia au wivu inaweza kuzaa matokeo mabaya. Kwa hiyo mimi ninachohitaji kutoka kwenu, nahitaji mpendane sana, yasije yakawa kama ya Kaini na nani na Abeli, si ndio?
Alafu baba, hivi kwa nini uliachana na mama?
Kwa nini umetaka kujua hilo?
Kwa sababu ukiangalia malezi yangu, kukua kwangu, nimekupitia malezi yako baba, sijapitia malezi ya mama.
Kwa hiyo unataka kujua.
Ndiyo.
Mamako aliondoka baada ya wewe kuzaliwa, na sikujua sababu ni nini. Nilijaribu sana kumbembeleza abaki, lakini alikuwa ameshaamua akaondoka, na mimi sikuwa na namna, sikuweza tena kumlazimisha. Ulipofikisha umri wa mimi kuweza kukaa na wewe, nilikuchukua, na ndio maana mpaka leo uko hapa. Lakini bado sio mbaya, si unaenda kumuona mama yako?
Lakini mbona mama amenipa story tofauti? Yeye aliniambia kwamba aliondoka nyumbani kwa sababu alichoka wewe ulipokuwa unampiga, manyanyaso, mateso. Ndio maana akaamua kuondoka.
Kwa jinsi unavyonitazama mimi, unahisi nimefanya hivyo?
Hapana baba, ndio maana nashangaa. Story ya mama na kwako ni tofauti.
Siku moja utajua, mama yako atakwambia ukweli nini kilimuondoa hapa. Lakini unachopaswa kufanya ni kuniamini mimi. Mimi niko hapa na wewe. Laiti kama ningeliamua kukutelekeza ningelikuacha uishi na mama yako, sivyo?
Sawa sawa.
Baba, na mimi pia mamangu yuko wapi?
Naam. Hadithi ya mama yako inaumiza kiukweli sana. Mama yako nakuwa naumia kila nikimfikiria mama yako. Mimi na mama yako tulikuwa tunapendana sana sana sana. Tulikuwa ni mfano mkubwa sana kwa watu wanaopendana, lakini tulishindwa kufikia malengo. Mama yako baada ya kushika ujauzito wako, familia yake ilimpiga vita sana sana, na haikutaka kabisa aolewe na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana tu ambaye bado najitafuta, naishi chumba kimoja, nalala chini, sikuwa na uwezo hata wa kuweza kumudu mlo wa siku moja. Kipindi hicho mimi nilikuwa fundi gereji. Kwa hiyo mama yako alikuwa akija gereji na baba yake, na walivyokataa baada ya wewe kuzaliwa, kaenda hospitali, ulipozaliwa tu nikakabidhiwa wewe. Kwa hiyo nimekulea wewe ukiwa mdogo, hujitambui kabisa, maana nilikabidhiwa kutoka hospitali na mama yake Chichi ndo nilikuwa nikishirikiana naye kukulea wewe.
Hakika wewe ni shujaa baba. Umeweza kuvumilia mateso yote hayo. Umekabiliana nayo ukihakikisha kwamba unafanya malezi bora kwa watoto. Kikweli wewe ni shujaa.
Asante mwanangu. Mimi ninachohitaji kutoka kwenu mpendane. Sawa?
Ndiyo baba.
Sihitaji yatokee kama ya Kaini na Abeli. Tumeelewana vizuri?
Ndiyo baba.
Ni hadithi gani nyingine niwape?
Ah, baba kwa leo inatosha. Bado kama tukali, tukirudi tuendelee na mengi.
Si ndio?
Yeah.
Hamna shida. Basi leteni chakula basi. Hivi Mama Chichi, umepata wapi nguvu ya kumwambia mtoto kitu cha uongo? Mimi nilikuwa nakupiga? Kwa nini usimwambie ukweli? Umeshindwa kumwambia ukweli kuwa mimi sio babake. Unasingizia vitu ambavyo havipo. Unaijenga vipi akili yake kuwa mimi nilikuwa nakupiga? Unataka nionekane mwovu?
Baba Chichi, hivi kwa akili yako na ufahamu wako hii aibu, unadhani ningewezaje kumwambia mtoto wangu? Eti hata ingekuwa wewe, libebe basi ni wewe. Mbona unakuwa hivyo? Nilitumia tu mbinu mbadala. Hivi unadhani ningefikiria vipi? Mtoto amekazania, nitafikiri alikuwepo, eh?
Kwa hiyo baada ya hapo umepata faida gani sasa? Ya kuonekana mimi ndo nina makosa?
Baba Chichi, nisikilize. Naomba unisamee mimi. Mimi ndo nilimwambia kwamba wewe ulikuwa unanitesa, wewe ndo ulikuwa unaninyanyasa, japokuwa ulikuwa unafanya hivyo.
Kwa hiyo wewe mwanamke una aibu wewe. Ni mtoto wetu au ni mtoto wako? Mimi nimefanya hisani tu kukulelea yule mtoto kwa sababu sikuhitaji nizalilike. Nimeishi kwenye ndoa na mke wangu alafu sijapata mtoto, umekuja kuzaa na mwanaume mwingine, na ndio maana nilitaka yule mtoto awe kama wangu.
Baba Chichi.
Kwa hiyo ndio mwambie mimi nilikuwa nakupiga?
Baba Chichi, basi mimi ndo nimekosea, naomba unisamee.
Nisikilize, sitaki hili jambo lijirudie tena. Tafuta namna nzuri ya kulimaliza hili jambo kwa Chichi, sawa? Au nilikosea kufanya hivyo?
Ah, hapana Baba Chichi, mbona hivyo? Tuongee basi kiutu uzima. Kuna muda tunatakiwa tukue baba.
Sitaki. Ikiwezekana ajue maovu yako uliyokuwa ukiyafanya. Sijapenda.
Oh, yo, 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 yo. Mapenzi niseme nishakubali, hata iweje huwezi badili, japo kuimudu hii hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki, nitampata wa kunisitiri. Ulinambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Ulinambia tupendane mpaka tufikie enzi, nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine. Sikuforce, unaelewa, ni mapatano.